Okay, karibuni tena katika tutorial za Adobe Creative Cloud, na leo nitaonyesha ni jinsi gani unavyoweza kutengeneza poster ya mpira hasa ya UEFA Champions League, kwa sababu tuko kwenye msimu wa UEFA. So last time, yani tutorial zangu za nyuma kabisa nilionyesha ni jinsi gani unavyoweza kutengeneza simple picha au poster ya kuonyesha mechi za mpira, lakini nilitumia Adobe Illustrator. So leo nitafanya kwa wale ambao hawana program ya Illustrator lakini wana program ya Adobe Photoshop. So bila kupoteza muda nitabonyeza Control N, umeona, au nitabonyeza New Projects. Baada ya kubonyeza New Projects, nitaenda kwenye vipimo vyangu. Hii nitaweka 1400, nitaweka kwa 1000. Resolution nitaweka hiyo hiyo, color mode nitaweka RGB kwa sababu ni ya kupost online. Nitaweka create. Baada ya kuweka create, kitu cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitaweka kwanza, nitachora layer tu ya kawaida ambayo hii layer nitaweka kwanza black. Nikishaweka black hivi nitailock temporary kwanza. Baada ya kuilock, kitu kingine kitakachofuata nitachora shape kama hivi ya kawaida. Nitaenda kwenye FX, nikienda kwenye FX nitaenda gradient overlay. Nikienda kwenye gradient overlay tukija hivi nita reset kwanza. Nikisha reset to default itakuwa iko hivi. So ikiwa iko hivi, nitakachokifanya nitapunguza scale, itakuwa hivi kidogo, alafu huku kwenye weusi, kwenye kijivu nitashusha kidogo chini, itakuwa kama hivi na hivi. Nitakopi hii rangi alafu nitaweka okay. Kisha nitachukua huyu nitamvuta hadi hapa, nita add new point huku, ambayo hii point nayo nitapaste ile rangi niliokopi kule, itakuwa hivyo. Lakini huyu nitampandisha juu kidogo hivi, nitaweka okay. Na huyu kidogo yuko mkali sana, kwa hiyo nitapandisha hivi. Ya, iko hivi. Ya, iko hivyo. Nitashika hiki kipoint nitaipeleka hivi kidogo. Imekuwa mkali sana. Jitahidi tu kutengeneza kitu ambacho utahisi wewe kitakuwa kinaonekana vizuri kwako. Mimi hapo ndo naona iko poa. Baada hapo nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitaenda kwenye properties. Nikienda kwenye properties, kwa bahati mbaya kwa wale wanaotumia Adobe Photoshop ambazo ni sio CC na maana CS6 kushuka chini, hii feature zinaweza siwepo. Ujaribu kwenda kwenye Windows afu utaenda kwenye properties. Umeona, Windows afu properties kuweka ili ije hii option. Kwa hiyo nitakachofanya nitashikilia hizi point, nitaweka kama hivi, nitaandika labda hapa pixel 10, itakuwa iko kama hivyo. Baada ya kuwa hivyo, nitakachokifanya kingine nitaiduplicate. Baada ya kuiduplicate nitaisogeza kwanza pembeni hivi, afu nitaiduplicate tena. Baada ya kuiduplicate hii nitaiscale. Nikisha iscale kama hivi, no, nitaiscale hivi tu, nitatia tiki. Baada ya kutia tiki nitaiweka hapa. Nitaenda kwenye color, nitaweka bluish kama hii. Baada hapo nitaenda kwenye gradient overlay setup. Nikienda kwenye gradient overlay setup nitapunguza opacity, itakuwa kama hivi. Lakini sasa nikipunguza opacity nitaenda huku, afu nita click hapa. Nikisha click hapa nita click juu yake. Juu yake hapo nitaweka opacity ni nini? Ni 0, teka okay. Tenda kwenye multiply, teka hivyo, itakuwa hivyo. Sina huku utaweka nyeusi kama sikosei, ya utaweka nyeusi, utaweka okay. Baada ya kuweka okay, utakachokifanya utachukua huyu, tutamsogeza hapa hivi, itakuwa hivi. Kwa lakini kizima kwanza huyu wa juu kwa huyu wakikutana hivi, alafu huyu ndo utaziselect zote. Baada ya kuziselect zote, utaenda hapa kwenye align center na hapa align center, no undo, hiki hapa. At least hapo imekaa iko center. So baada ya kukaa hapo nimeona iko center, nitakachokifanya nitaziselect zote hizi, nitazigroup, alafu baada ya kuzigroup nitaandika match 1. Baada ya kuandika match 1, so kama tunavyojua wiki hii timu zinazocheza ni Barcelona na PSG kama sikosei. Kwa hiyo kama ni Barcelona na PSG, nitakachokifanya nitaandika huku Barcelona. Okay, itakuwa Barcelona. Nita double tap, double click. Size labda niweke 24, 24 kubwa, niweke 18, 18 kubwa, niweke 12, ya 12 iko okay. Nitachukua nitaiweka hapa. Nitaenda kwenye teka bold na rangi nitakachofanya nitaweka dark blue, itakuwa hivyo, nitaweka okay. Nitaicopy hii. Baada hapo nitai double click, nitaandika PSG, nitaweka okay hapo, nitaiweka hapa, nitai crop tena, nitai duplicate, nitaichukua hii, nitai double click, nitaandika VS. Okay, baada ya kuandika VS nitai double click tena hiyo, nitaweka white. Baada ya kuweka white nitaichukua hii nitaiweka hapo. So baada ya kuweka hapo, naenda faster kidogo, lakini unaweza ukaidownload video ukaangalia mara nyingi zaidi unavyotaka, unavyo nani, ili uwe vizuri. Kwa hiyo nitachukua hii VS, PSG na Barcelona, nitaenda kuzidumbukiza kwenye dude lililoandikwa match 1. So nina uwezo wa kuzisogeza zote hizi. Ngoja hii nayo itumbukize kwenye dude la match 1. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo ngoja, kuna kitu hakiko sawa hapa. Hii ishushe chini kabisa hapa, kwa hiyo itakuwa iko hivi. So nitaipandisha juu kidogo. Hii nitaicopy na kuipaste, yani nitaiduplicate. Baada hapo nitaandika ya pili match nini? Match 2. Baada ya kuandika match 2 nitaiselect match 2, nitaishusha chini hii hivi hivyo. Baada ya hapo nitaenda kwenye PSG nitaandika FC Bayern kama sikosei hivi, Munchen kama sikosei, kama hivyo, kama sikosei itakuwa hivyo. Lakini hapa tunabidi tufupishe, kwa nitaweka nukta, itakuwa hivyo. Na hii kwenye Barcelona tutaandika Arsenal. Okay. Baada ya kuweka hivyo, nitakachokifanya kingine nitaenda kwenye kuplace logo zake.
Ili kitu kiwe official. Kwa nitaenda kwenye picha, nitaanza na logo ya Arsenal, nitaishusha size, nitaweka Arsenal huku, nitatia tiki. Baada ya kutia tiki, nitaenda place linked, nitaenda kwenye Bayern Munich, lakini Bayern Munich nimeona hapa ina nini, ina weupe huu. Sasa weupe tunaweza tukautoa kwa kwenda kwenye rasterize. Baada ya kwenda kwenye rasterize, nitaenda kwenye hii magic eraser tool, nita click hivi kuondoa ule weupe wote. Baada hapo nitaenda kwenye show selection, nitai scale down size labda kama hii, kama hivyo. Lakini sasa hii si Bayern Munich, hii itaisogeza kidogo hivi, unaona, itaisogeza hivi, na nikienda kwenye mechi 1 nitaenda kwenye PSG nayo itaisogeza, itakuwa hivi. Kwa hiyo nikienda kwenye hii ya Bayern Munich nitaisogeza hivyo. Baada ya hapo nita close ile group, nitaenda kwenye group la pili ambayo ni Barcelona na PSG. Kwa nitaenda kwenye logo ya Barcelona nitaiweka hivyo, nitaisogeza, nitaweka kubwa kidogo hivi, nitaipandisha juu, itakuwa hivi. Baada hapo nitaenda place linked tena, nitatafuta logo ya PSG ambayo ni hii, nitaiscale kuipunguza ukubwa, itakuwa iko hivi. Okay, sasa kitu ambacho pia tuna nani ambacho kinabidi kitue tuwe systematically au tuwe mwongozo mzuri, inabidi hizi logo ziwe sawa na uwe sawa. Kwa hiyo nitachukua ruler nitaweka hivi hapa. Arsenal naona iko sawa, nitaenda kwenye undo kwanza, move, nitaenda kwenye ruler tena nitaweka hapa. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kwenye group number 1 huko kwenye group 2 nitaenda kwenye Arsenal nitaisogeza hivi, na nitaenda kwenye C Bayern Munich nitatafuta hivyo, nitaandika Bayern Munich na nitaenda kwenye logo yao hii nitaisogeza mpaka hapo. Kwa hapo iko nini? Iko smart. Na katika mpira siku zote lazima kuwepo na nani na niseme time ambayo hiyo mechi itachezwa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika hapa muda wa mechi ambayo itachezwa, nitabadilisha size, nitaweka labda 10, rangi nitaweka nyeupe, nitaweka okay. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaandika labda Tuesday, labda let's say mechi ya Barcelona sijui itachezwa lini, sijui Jumatano, sijui hata sijui lini. Kwa let's say tukalili tu tuseme Tuesday ambayo itakuwa labda ni tarehe 7, tarehe 7 Februari. Okay. Kwa hiyo nita double click, nitaenda kwenye font, nitaweka tu regular, cheka regular, naona ni kubwa sana, nitaweka 8, nitaweka okay, nitaishusha chini, nitaiweka hapa Februari 7 samani. Okay. Na nitaikopi na nitaiweka na chini hapa. Okay. Na kingine nitakachokifanya ni kuweka, je, ni muda gani mechi itachezwa. Kwa hiyo nitakachokifanya Nitakopi haya maneno, nitaichukua hii, nitaisogeza hapa, nitairename. Kwa wao nani, wao UEFA wana system yao ya kuandika muda ambao wanatumia zile nani zile, wanatumia system za kimataifa za kutaja masaa ambazo kuna CAT, kuna CET, kuna GMT. Kwa sisi kwa upande wa Tanzania au East Africa tupo katika sehemu ya GMT. Kwa hiyo nitaandika 21, yani saa 3 na dakika 45, alafu nitaandika GMT kama hivyo. Kwa nita double click hii yenyewe kidogo nitaiweka semi bold, nitaweka hapo hivyo, nitaiweka hapa, nitaiduplicate tena na hii nitaishusha chini, na nitaweka kidude cha kutenganisha hapa. Utachora tu ka shape kadogo, na kaka shape utakapa rangi ambayo kidogo ni brighter, yani rangi ambayo kidogo ina ung'avu. Kwa itakuwa kama hivi hapa, itakuwa hivyo. Kwa na haka nako nitaka duplicate, nitakashusha chini, itakuwa hivi. Na baada ya kuwa hivi sasa, kitu kinachofuata kingine ni kuweka nani, labda website yao. Ni website hapa nitabidi nijirushe tu mwenyewe, kwa nitaandika richstar.com, au kama ni kampuni yako, au kama ni wewe ndio unaonyesha mpira, au ni kwa mfano wale wana labda DStv wanaweka logo yao DStv au nini wanaweka, kama ni Zuku wanaweka hapa, unaweka ni Zuku, kwa sababu hii tutorial ni kwa ajili ya watu wote. Okay, kitu kingine wanachowekaga sana ni hashtag. Umeona, kama Azam TV wanatumia sisi ni soka. Umeona, ukiangalia DStv wanatumiaga tunashangiliaga, haina shobo. Kwa kila kampuni na ina nani yake, ina hashtag yake, lakini UEFA wao wanatumia UCL, maana yake UEFA Champions League. Kwa utaichukua hii utaiweka hapa chini. Kitu kingine cha mwisho kabisa kinachokiweka ni logo ya UEFA wao wenyewe washirika. Kwa nitaichukua logo ya UEFA nitaiweka hapo, lakini hii logo itabidi iwe juu kabisa kuliko logo zote. Nitaenda nitaweka hapo hivyo, nitaiscale, itakaa hapa. So logo yetu nadhani haionekani, inabidi iwe white. Utaifanyaje iwe white? Unaweza ukaenda kwenye layer, unaenda kwenye image adjustment, ukaenda kitu kinaitwa invert. Umeona? Ikawa manake invert manake unafanya kinyume. Kama rangi ilikuwa ni nyeupe, basi kinyume chake ni nyeusi. Kwa hiyo ilikuwa ni nyeusi, kinyume chake ni nini? Ni nyeupe. Lakini mimi trick ninayoitumiaga naendaga tu effects, color overlay. Nikienda color overlay nachagua color hapo inakuwa ni nyeupe ambayo ni pure. Kwa hiyo naenda wapi? Na scale, naweka okay, na scale hapo inakaa hivi. So automatically post yetu ishakamilika. Umesahau nini? Okay. Tumesahau kitu kimoja. Sio kwamba nimesahau bwana, sijasahau. Background kidogo imekaa old school sana, kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tubadilishe. Nitaizima. Baada ya kuizima nitaenda place linked, ingia kwenye Google search kitu kinaitwa UEFA Champions League wallpaper, utapata picha nzuri tu sana, ila mimi nitatumia picha hii. Naweza nikatumia picha hii. Poa, nakuja. Kwa hiyo nitaichukua hii picha, nitaishusha chini, itakuwa hivi. Baada hapo nitaenda effects, nitaenda filter, no so effects, nitaenda filter, nitaenda kwenye blur, nitaenda Gaussian blur. Nikienda kwenye Gaussian blur nitaanza kuongeza hii blur, itakuwa hivi. Lakini kwa bahati mbaya hii picha sijaipenda.
Sijaipenda. Kwa nitaenda nita double, nitaenda kwenye link file, nitaenda kwenye link file, nitatumia picha hii hapa hii. Yeah. Nitaipandisha juu kama hivi, itakuwa hivi. So guys, nadhani mmeenjoy sana. Nashukuru sana kwa kuangalia tutorial zangu. Kumbukeni muendeleeni kushare, kulike video zangu, mnakuwa mnanitia hamasa. So tukutane wakati mwingine.